Mambo vipi popote pale ulipo, karibu tena katika UK Swahili Channel katika kipindi chao kipya kabisa cha mjasiriamali. Kipindi hichi kina maana ya kuwaleta wale wajasiriamali wote wenye asili ya Afrika Mashariki ambao wanafanya kazi zao za kujituma au kujiajiri ndani ya mji wa Leicester. Ni kipindi cha mwanzo kabisa, na leo ndani ya kipindi changu ninaye mjasiriamali mmoja na maarufu kwa jina la Jua Kali. Yeye mwenyewe atatupa historia yake, Jua Kali ni nani, lakini kabla ya yote, hii Jua Kali ni jina tu la kimtaa, atatueleza baadaye alilipataje. Bwana, karibu sana katika studio yetu.
Asante sana Bwana Omi.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Umebahatika kwa mtu wa mwanzo katika kipindi chetu cha mjasiriamali.
Shukran sana.
Haya bwana, kabla ya yote, Jua Kali. Lakini sisi tuachane na Jua Kali kwanza, utuambie jina lako halisi nani na kaji historia chako kidogo mpaka jina la Jua Kali likapatikana.
Mimi jina langu kamili ni Jayesh Vallabhdas na family name ni Sagar, ambaye watu wote wanalijua sasa hivi. Natumia jina hilo sasa hivi. Watu wengi wameliacha hilo jina la Jayesh Vallabhdas na Jua Kali, baadhi wanatumia mpaka leo, baadhi hawatumii tena, wanatumia jina la Sagar.
Jayesh na Jua Kali.
Kwa hiyo hili ndo nalipendelea tena original name tena.
Sawa sawa. Okay, hujatueleza Jua Kali lilitokea wapi?
Kusema kweli Jua Kali lilikuja kwa bahati nzuri tu. Siku moja tulikwenda kwenye party na ile Zanzibar, wakati huo naishi Zanzibar huko.
Wapi?
Nilikwenda kwenye party moja night ambazo zilipigwa za nyimbo za Boney M. Sasa mimi nilivaa miwani moja ile. Sasa ilikuwa ni usiku. Sasa mimi nilivaa miwani ya jua kali, ya jua, miwani ya jua. Sasa bwana hakuna jua, jua kali ndio likapatikana hilo jina la Jua Kali. Jua Kali, Jua Kali. Kutokana na jina hilo la miwani nilivaa usiku.
Okay. Wakati si hakuna jua lakini wewe ukavaa.
Watu hapo kuna sehemu inaitwa Jua Kali Zanzibar darajani pale, ilikuwa haipo kipindi hicho.
Ndio.
Ni wadogo sana, tulikuwa long time, ni vijana, tulikuwa naenda kwenye party na nini. Sasa pale ndo nilipata jina rasmi Jua Kali.
Sawa. Bwana, madhumuni ya kipindi hichi ni kutaka kujua mjasiriamali, kazi yako mwenyewe unaoifanya. Hebu labda nakukumbuka nyumbani kazi yako ulikuwa unafanya, lakini nataka tujue kazi yako kubwa hapa sasa hivi ni nini?
Kazi yangu kubwa sasa hivi ni mimi ni painter. Ni painter na decorator, very professional painter.
Okay. Okay.
Na nimeziacha kazi zangu zote, nashirikiana na kazi moja tu.
Okay, ukisema umeacha kazi zako zote, labda kazi gani na kazi gani?
Mi kusema kweli kazi zangu ya mwanzo kabisa ilikuwa ni kushona. Ni fundi wa kushona kamili, nguo za kike na za kiume nashona nilikuwa.
Nguo. Ndio.
Baada mimi nimeanza kushona na miaka 9.
Okay.
Okay. Mpaka miaka 15, about 6 years nimefanya mambo ya ushoni. Najua kukata na kushona fully. Na watu ambao wa nyumbani walikuwa wanajua, kaka zangu walikuwa wanashona, wote wote family nzima.
Ndio.
Baadaye nikaona ni kidogo matatizo dukani pale, nikahamia nyumbani. Mzee akaniita akaniambia njoo kae na mimi hapa ukujue mambo ya usonara.
Okay.
Na kuanzia kutoka miaka 16 mpaka nikawa na miaka 30 nimefungua mpaka business yangu mwenyewe. Nilikuwa na ni sonara fundi kamili, nilikuwa na kampuni yangu au ni duka langu ambalo nafanya from raw material mpaka finishing sonara.
Okay.
Kwa hiyo naweza chukua dhahabu mbichi kutoka Zambia, Morogoro, wapi wapi kote, na nanunua na natengeneza vitu vyote.
Hiyo moja. Kazi nyingine?
Kazi nyingine ambazo nizo kule nilizozifanya, hakuna kazi zaidi nilizojifunza, ni kazi ya kama rangi kule au fundi wa mbao. Nilikuwa nakaa na fundi wa mbao sana. Kuna fundi Sulemani jigari karibu ya Hurumzi pale, ambao fundi Sele, ambao nilikuwa nao nawaona jinsi wanavyotengeneza zile mbao kutoka frame.
Ndio.
Napendelea, nilikuwa na mimi na kupendelea kukaa nao.
Unasoma soma pale.
Na kipindi hicho mimi nilikuwa sifanyi, lakini decoration ya duka langu, makabati ya sonara yale design mengi nilikuwa nafanya mwenyewe, namtafuta mtu na mimi namsaidia.
Ndio. Okay.
Kwa hivyo ukapenta nimeanza kujua kule.
Okay.
Hapa mimi sijajifunza mambo ya carpenter. Kwa hiyo mambo matatu ambayo nimejifunza kule nyumbani ni kushona nguo, usonara na carpenter.
Carpenter. Okay. Hapa Uingereza, labda kazi, umesema kazi yako kubwa ni painter, professional painter. Labda kazi gani nyingine mbali ya painter ambazo uliwahi kufanya? Kwa sababu nishawahi kusikia ushawahi kufanya plumbing, electricians na nyingine nyingine.
Kusema kweli Hapa Uingereza kazi yangu ya mwanzo ilikuwa niko na Ustaz Chidi pale dukani, ambaye ni salesman, ambaye alikuwa anajua mambo ya salesman ni kawaida, lakini alikuwa anataka translator, nilikuwa na tafsiri kwa lugha mpaka nne za kama Punjabi, Kihindi, Urdu nini.
Ndio.
Sasa mimi na kazi yangu ya kutafsiri pale dukani, wanakuja wateja, mimi namtafsiria. Hiyo ni ilikuwa kazi moja.
Ndio.
Kazi ya pili ku sales. Kazi ya tatu ni kufunga satellite.
Okay.
Ni satellite, European satellite, skies zote, mambo ya wiring ndani ya nyumba. Halafu kufunga kamera, CCTV kamera ambayo nilikuwa nikifanya mbile.
Ndio.
Na kazi ya urepair TV, mabox yale, mambo mengi yale, mambo ya repairing.
Ulitubana sana kwenye maboksi.
Maboksi tulipata sote, wewe ulifaidika kiupande wako na sisi tulifaidika kwa upande wetu.
Sawa sawa.
Mpaka hapo 2010 hapo ndo baadaye 2011 nikaamua kufungua kampuni yangu mwenyewe, ilikuwa Sagar Handyman na ambayo iko mpaka leo.
Okay. Sawa sawa.
Katika handyman yangu nilikuwa nikifanya mimi ni kazi ya, again, nilikuwa nafanya CCTV kamera ambayo ni area, kufunga wiring ya kama Virgin wiring, multi system ya ndani ya system ya kufunga nani hizi sound system ndani ya majumba yale.
Ndio. Yeah. Okay.
Hizo alafu ukija kwenye system ya mambo haya, alafu inakuja mambo ya umeme, na nilikuwa nafanya basic umeme.
Okay. Okay.
Basic umeme ni kama kutransfer main switch kutoka hapa nini plug hizi kutoka plug sehemu nyingine, kutia taa mpya, wiring zile ambazo zote ni basic, kutia feni au electric zile mambo madogo madogo yote nilikuwa nafanya, kufunga kuka, mambo yote ya basic.
Okay. Sawa sawa.
Alafu nikaanza na mambo ya vile vile katika handyman hiyo, nikaja mambo ya plumbing.
Okay.
Plumbing wanafunga hizi mashawa yale ya umeme ama ni 10 volt ile, kutia ma sink, ma kitchen, full kitchen extension ya pipe zile zote, kama utakutia utakuhamisha kitchen kutoka hapa utakwenda sehemu nyingine,
Ndio.
kutia choo na base, hizo ni plumbing.
Tiles. Okay.
Okay. Halafu hiyo sijasoma, nimekaa na watu ambao mafundi wanafanya hizo kazi na mimi nikaanza kuzifunza.
Wanafanya hizo kazi. Okay.
Halafu nilikuwa nimeenda kusomea mambo ya tiling, kutia tiling kwenye ukuta, ikiwa kwenye kitchen, kwenye bathroom.
Okay.
Ni full tiler, mimi ni professional ambaye nimeenda kusomea kazi hiyo.
Okay.
Kamera, kufunga kamera pia nimeenda London kusoma, ni short course ambayo mimi nilikuwa nafanya kazi lakini nilikuwa nataka certificate tu.
Okay. Ndio.
Na tiling nilikuwa nafanya vile vile, lakini nilikuwa nataka certificate kwa sababu nchi hii certificate ni muhimu sana.
Inamata sasa.
Ne. Ukija mtu ukimuonesha certificate atakupa kazi rahisi kuliko kwa mtu ambaye hujasoma huna certificate.
Okay.
Kazi nyingine ni kutia mbao, laminate floor. Laminate floor nimejifunza vile vile kwa shemeji yangu mmoja, nimemuona jinsi ya kufanya kwa sababu alitaka msaada, mimi nikamwambia wewe fanya, mimi nitakusaidia, ambaye nimejifunza kwake ni London.
Okay.
Ilikuwa hata kama wewe utakujifunza ni day course tu, ni siku moja, ikiwa na wewe mwenyewe unataka kujifunza, ikiwa hutaki itachukua time, lakini ni one day course tu
All right. Okay.
ambayo nimefanya kazi na nimewafundisha vijana wengi ambao na hata watu wazima wapo ambao nawajua mimi nimeenda nao waendelea mpaka leo, na nashukuru kwa sababu hiyo.
Wanaendelea sasa.
Mambo ya alafu funga kitchen, complete kitchen nafunga kutoka unit zote, unanunua unit ambazo ziko tayari, hata B&Q Wickes, unatia worktop, unakata size zile na macabinet kupachika zote ambazo nimefanya.
Ndio. Sawa.
Kazi ambayo nyingine ni kufunga ma TV, kutia wall mounting,
Ndio.
kutia mashelf, kutia trunking ambayo full ni very professional kwa sababu nimefanya muda mrefu kazi hiyo.
Mwingi sana sasa.
Kazi nyingine ni kama useremala kama nilivyokuwa kuelezea, na kazi ya mwisho kabisa ni kutia rangi,
Ushasema hapo ya. Ambayo ndo unayo mpaka dakika hii.
ambayo na hiyo kazi zote zile takriban sijui ngapi nimeziacha. Kuna wakati nilikuwa na struggle kwa sababu huonekani kama wewe ni very professional.
Ndio.
Ikiwa wewe utakuwa referee, utakuwa kocha, alafu utakuwa mchezaji mpira, uwe professional yako utakuwa wewe hujui kitu gani, utaitwa kiraka.
Si unaitwa kiraka?
Sasa hupati kazi, thamani yako itakushuka chini.
Ndio.
Ni kwenda kukutana na professional advisor, akanambia wewe unajua kazi ngapi?
Okay.
Kutokana na list nilimpa ya kazi, anaambia haiwezekani wewe ukakosa kazi.
Sasa.
Nikamwambia, anaambia mimi siamini kabisa kama wewe unaweza kukosa kazi. Nikamwambia sasa nifanye nini? Akanambia wewe hizi kazi zako zote zote zidivide, eka kazi moja moja. Kazi ya painting, eka painting tupu, tengeneza CV. Kazi ya useremala, tengeneza CV. CCTV, tengeneza CV. Yaani hizi zote category zote hizi takriban sijui 10 ngapi, mambo ya tiling zote CV, iwe CV yake.
Kila kitu iwe na CV yake. Ah.
Na kama una certificate umefanya kazi zote zigawe.
Ndio.
Nikamwambia sawa, akanipa advice nzuri tu. Mimi nidhani ni kama ni joke, lakini simsahau huyo jamaa.
Dhihaka, yeah. Okay. Sasa tutizame, maanake kazi zote ulizotaja unasema zinafika karibu 10. Sasa kitu gani kilichokupelekea sasa uachane na zote ile ukabaki na ile moja tu ya painting?
Ni kazi ambayo ina pesa ya, yani ya pamoja.
Okay.
Nikiwaambia pesa ya pamoja ni pesa nyingi. Kutokana na hizi kazi zote nilizozifanya, hakuna kazi ambayo nafanya ikawa inapata pesa kwa pamoja.
Ndio.
Nitakupa mifano miwili. Kwa mfano, nikija kufunga TV nyumbani kwako utanipa pauni 50.
Ndio.
Okay, ina take 2 hours. Halafu nitapata mtu mwingine ataniita jioni, ataniambia nifunge nitilie CCTV nini satellite.
Satellite, yeah.
Nitapata pound 35. Kwa hiyo nimemaki siku hiyo nimemeki pound 80.
Ndio.
Sasa pound 80 ni ndogo sana kwa siku.
Kwa siku. Okay.
Okay. Nikienda kutia mbao kama square meter 5 by 6 unaweza kupata pauni 100.
Na itachukua how long?
Inaweza kuchukua siku moja, one day.
Okay.
Au kama nikimchukua kibarua nikampa pauni 20, pauni 30, itabidi mimi nipata pesa ndogo tu. Pengine nitamaliza kwa 6 hours chumba kimoja.
Okay.
Kwa hiyo ili nimepata pauni 80 au pauni 70, nimeenda kufunga CCTV ndani ya nyumba. Full system ya CCTV ina cost pauni 600 mpaka 650.
Na itachukua muda gani?
Inachukua one day. Profit yetu sisi tunapata 150 mpaka 200. Kwa hiyo watu wawili tunapata pauni 100 100.
100 tu. Au 75, 75.
Au sasa alafu kwenye CCTV unaingia kwenye loft, unajua kwenye loft unaingia, unatoa waya, unatia huku.
Yeah.
Watu wanafanya wenyewe kazi hizo, ni handyman, kila mtu anafanya.
Kwa hiyo kutuambia hivyo ni painting ni pesa yake kwa siku unaweza kukuta unapata 200, 300 labda.
Unaweza kupata 300, ukapata 150, 200, ukapata kila ukiwa na vibarua vingi, wafanyakazi wengi, basi wewe unapata kupumzika, halafu wao wananufaika na mimi nanufaika.
Okay. Kwa hiyo it's just a matter of, sio kwa ni time, ni muda wa kupumzika wewe na kile kidogo unachopata vile vile kinakuwa kinasaidia.
Kinakuwa kingi. Kila mimi nikimpata mtu wa kunisaidia,
Kwa sababu ukipata barua wengi, maana tuseme unakuwa na vibarua wawili, ukipata 300 unawapa pesa ziada.
haiwe hapana, mimi siwezi kupata 300, mimi nachukua contract.
Okay. Hapo ndo ulipokuwa napataka.
Sichukui mimi kazi ndogo ndogo, sichukui chumba kimoja, vyumba viwili.
So mimi nikikupigia simu chumba changu kimoja nataka uje upige rangi.
Siji mimi sifanya kazi.
La, hiyo noma.
Mimi siji kufanya kazi.
Poa, tuache, nishakupata. Umeacha kazi zote hizo kwa sababu ya mshiko.
Ndio.
Okay. Kuna swala labda la kizushi nitakuuliza. Nishawahi kukuona una video zako uko kwenye band unaimba na kuna nyimbo nyingine mahadhi ya Kiswahili, mahadhi ya Kihindi lakini umetumia lugha ya Kiswahili. Ile ni bendi ama wewe mwenyewe tu unaamua kufanya kujifurahisha nafsi?
Ile ni bendi ipo, Sagar Music Entertainment.
Ndio.
Iko bendi kamili, ina vifaa na waimbaji wapo ndani yake.
Okay. Sasa.
Chanzo cha bendi ile hasa ni kutafuta wateja.
Okay.
Ilikuwa imeanza kama masiara tu kwa sababu watu walikuwa hawaamini. Kwa mfano mimi naenda kufanya kazi kwa nyumba kubwa ya kama 500,000 milioni. Yule mtu ambaye ananiita mimi ananiona mimi ni local person.
Sasa.
Mimi huyu simwamini. Alafu ile kazi huwezi kuipata kwa sababu ya uaminifu.
Kwa sababu mimi hanijui, yeye hanijui mimi. Mtu anakuwa na wasiwasi na nyumba yake, anakuwa na wasiwasi na wazee wake kwamba kuna watu wazima ndani, mnakuwa na dhahabu ndani, pesa. Je, mimi huyu nikimwachia nyumba itakuwa vipi wakati yeye anaenda kazini? Kwa hiyo natakiwa mtu trusted person. Kwa hiyo kama mimi baada ya kutafuta kuanza kuimba, nimeanza kuimba kimasihara. Kwenda kuimba pahali kimasiara, na huku nilikuwa natafuta wateja.
Kwa hiyo naimba kwa ajili ya kutafuta wateja wa kuwafanyia kazi zao.
Wafanya kazi yani. Nilikuwa nimeanza kuwapata wateja mimi wengi kutokana na pale. Wateja wengi na uaminifu.
Okay.
Kwa mfano mimi sasa hivi nikikuchukua wewe popote pale, popote, wewe huna wasiwasi na mimi kabisa. Kwa sababu wewe wao wananiamini mimi. Mimi nakuamini wewe. Kwa hiyo wewe hutaki kuonyesha proof yako yoyote.
Okay. Kwa hiyo wewe inakuwa enough as a referee.
Kwa mfano nikamwambia wewe umewapi umefanya kazi? Naambia ukinitaka mimi nenda klabu fulani, nenda klabu fulani, nenda klabu fulani, angalia YouTube nyimbo zangu, waulize kwa sababu ina maana huyu basi si mtu normal huyu. Kwa hivyo unaona kama mimi ni mwimbaji professional, msanii.
Umekuwa kama ujudi vile, maana ulikuwa.
Ehe, sasa unakuwa msanii kupata kazi kwa sababu kumtafuta, naambia akimpigia mtu, bwana huyu hivi unamjua? Ah, huyo mbona naimba huyo? Kwa mimi ni mwimbaji, naimba vizuri, naimba kama klabu hata nini kwenye harusi zile show zile pia naimba.
Nimeona.
Kwa hiyo ule ni uaminifu, nilikuwa natafuta uaminifu.
Okay.
Sio sababu ya ilikuwa imeanza na kama nini, lakini kutafuta uaminifu. Ni kwa kazi watu wanaamini.
Okay. Okay. Turudi kwenye kazi yako kubwa ambayo ni painting. Kila kazi ina changamoto. Kama kazi hizo nyingine zote ulizozitaja zimekupa changamoto, labda muda mrefu, pesa kidogo. Painting ndio umechagua kwa sababu ina pesa haraka haraka. Lakini na uhakika itakuwa ina changamoto. Labda changamoto zake ni nini?
Painting nilivyoanza mimi ni kwa kama nyumba ya 4 bedroom au 3 bedroom.
Ndio.
Nilipoanza mimi ilikuwa painting yangu ilikuwa sio professional.
Ndio.
Nilianza hivi hivi vitu. Kwa hiyo nilikuwa napata nyumba moja pauni 600 nilivyoanza. Wakati huo mimi napiga rangi, namwaga chini rangi, nachafua nyumba za watu kama madirisha, woodwork. Wanafanya kama vijana wengi wanavyojifunza.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa kama 600, 800, nikichukua na vijana wawili tunafanya kazi mpaka usiku. Pengine mimi napata 500, wao wanapata mia napata 300 wao.
Ndio.
Nachukua kama vibarua tu, japo hawajui lakini wananisaidia kubia viraka, lakini sio professional.
Wanasaidia, ndio.
Nikaenda mbele nikapata 1200, bado sija professional. Baadaye nikaja kufanya kazi na jamaa mmoja mwingine, mtu wa West yuko. Nikamwona jinsi, nikaiba ufundi wake anavyofanya kazi, lakini hakufundishi kazi yeye.
Okay.
Yeye anakuchukua kama kibarua tu.
Utundu wako mwenyewe unakupelekea usome.
Kwa sababu mimi nafanya ile kazi nilikuwa na kidogo kidogo. Nafahamu anazungumza na wateja vipi, price anazotaja. Pia nilikuwa na yeye anataji mimi nachaji 800 mpaka 1000, anataji 1700, 1800. Nikasema mbona mimi sizipati hizi pesa 1800?
Ndio.
Yaani hapa kutoka 2011 mpaka 2015 16 mimi bei yangu ilikuwa ndogo sana kusema kweli.
Na ndio maana kwa unapata tenda nyingi.
Sipati tenda hata hivyo.
Labda nafikiri kwa kuwa bei ndogo unapata tenda, lakini bei ndogo lakini mharibifu.
Hapana. Hapana, tenda kutoka 2011 mpaka 2015 16 nilikuwa nafanya kazi zote hizi. Kwa hiyo sionekani mimi ni professional.
Okay.
Haijulikani professional yako ni kama cowboy, wanasema cowboy.
Ni nini? Ndio.
Kwa hivyo mtu anaweza kuita mtu mwenye nyumba ya milioni 1 au 800,000 anaweza kuita akakuona wewe, mimi siwezi kukupa kazi wewe kwa sababu wewe huko professional, unaweza kumharibia nyumba yake.
Sasa.
Kwa hiyo hawezi kuamini. Atamwita mzungu ambaye ni professional aliyosoma kazi ile ile atampa 2000, 3000, wewe 1000 utaifanya kwa kazi ile. Kwa hiyo kipindi hichi kutoka 2011 mpaka 15 16 ilikuwa mimi nafanya kazi zote hizi. Kutoka 16 nimeacha kazi zote hizi, nime struggling 2 years. Kutoka 16 and then end of 16 ile 17, 18 na 19.
Ndio.
Hapo nimevuta, nilikuwa nimeacha, nimesema sitaki kazi yote kufanya. Isipokuwa kama friendly work I can do.
Ndio.
2019 nikakutana na painter, professional painter mmoja.
Ambaye yule namshukuru sana, ambaye yeye ndo alikuwa na struggle ni kupata walinunua nyumba kama ya 1.5 million iko Uppingham Road hapo. Bonge la nyumba. Sasa mimi nimeenda nikaona nimepata pesa, nikamwambia 2,000. Nikasema wacha nimpige 2,000 huyu.
Unaona unampiga kigongo.
Kigongo. Kumbe bwana ananiambia pesa hii yani yeye hata 4,000 hafanyi kazi hiyo.
Huyo professional painter.
Anasema hii utafanya vipi hii kazi? Imenichukua siku 21. Kibarua alafu wale jamaa wale wameniambia nitakupa 2,200. Wao wenyewe tu.
10% tip hiyo.
10%. Sasa kibarua mimi, kwa sababu mimi natumia gari yangu, insurance yangu, Mafuta, vifaa vyangu vyote.
Mafuta.
Tumemaliza kwa siku 21, nikampa 900. Na mimi nikachukua zilizobakia kama 1,300, ambapo nikamchukua na holiday London, nikamchukua kwenye, tukakaa London kama 2 weeks. Just Kumpoza.
Good boss. Ndio.
Sasa yule jamaa professional ambaye nilikutana naye anaambia hii kazi wewe haiwezekani wewe ufanye kwa pound 80. Mimi nikipata pound 80 naona nyingi kwangu mimi. Lakini ile 80 sipati 80 kwa sababu unanipa 800 au 1200 kwa pamoja. Kuliko mambo ya satellite kupata pound 30, pound 25, kufunga waya kidogo unanita.
Ndio.
Satellite naenda kuimove kidogo pound 25. Kwa hivyo sipati ile, haikai ile pesa. Kwa hivyo kipindi chote hicho me struggling.
Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo ulikuwa unayo. Baada ya kuwa ushakuwa vi professional sasa hivi, labda tatizo gani au changamoto gani nyingine unakumbana nayo? Kwa sababu unajua ndio nilivyozungumza kuwa kila kazi inakuwa na changamoto zake.
Huku nyuma me struggling sana kutafuta vijana nimewafundisha, lakini hawakai.
Tuache hiyo tu hapa sasa hivi kazi yako ambayo unaendelea.
Hapa changamoto kubwa ambayo nakutana nayo sasa hivi, kwa sababu mimi ni very professional. Nyumba yangu ya 2 bedroom naanza na 2,000.
Ndio.
Ikiwa 3 bedroom nachukua 2,000 mpaka 3,000. Ikiwa 4 bedroom nachukua mpaka 4,000.
Sasa.
Kwa hiyo hii ndio sasa hivi changamoto. Hata wewe ukija ukisema mimi kesho nataka kazi, nitakupa kwa siku pauni 100.
Sasa yani changamoto nazokusudia mimi ni challenge, matatizo, yani ugumu ambao, kwa sababu ukinitajia bei
Ndio hiyo wanakuambia. Na hii ndio bei ambazo sasa wewe napochaji pesa kama ile, wewe uko tayari kutoa, kwa maana hiyo painting yako inatakiwa very professional painting.
Ndio.
Kwa hivyo hata hii painting unayokuta vichenga chenga vichenga chenga haitakiwi. Utakuta vichenga kama hivi, kuna vishimo. Hii inaweza kwa kweli ni professional, lakini hao jamaa wanataka very, umeona smooth painting Yeah, hiyo.
Smooth, yeah.
Kwa hivyo Sasa hii ambayo
Yeye alifanya TS. Technical support wetu ambaye ni director alifanya. Kwa hiyo iko very professional. Maana umeigusa umesema iko smooth.
Hapana, hii haiko professional.
No.
Hii Umeona bwana?
Tuendelee.
Unaona kioo hichi? Kioo. Wanataka painting ambayo hiyo ambayo mimi nafanya kwa mashine, mara nyingi nafanya kwa mashine. Na mashine zangu nafika kama 7 mpaka 8.
Okay. Kwa hiyo sio kama unakwenda na brush mkono.
Kwa roller, unless unataka mwenyewe, nitakuadvise kwamba kwa roller haitakuwa smooth.
No. Unapopata kazi unakuwa unamuuliza mteja, unataka nikupake kwa brush ama kwa mashine, au unakuwa unakwenda wewe mwenyewe unafanya?
Namuuliza. Hapana, namuuliza kwanza, kwa sababu kwa mashine wanataka structure kama hii hapa kidogo ina mashimo shimo, design kidogo. Wengine wanataka smooth, wanasema kama wewe ukishafanya kwa mashine, nikija kufanya mie kwa mkono itakuwa tofauti patching. Kwa hiyo itakuwa, naambia itakuwa tofauti. Kama nyumba last week tumekwenda, wakaniambia hapana, sisi tufanyie kwa mkono. Nikaambia 3,500 na 4,500 nilimwambia bei yangu hii 4 bedroom. Na nikamwambia nitakupigeni kwa mashine mikono miwili, halafu finishing nitakufanyeni kwa mkono.
Mkono, okay.
Lakini itakuwa foundation nishaifanya mimi ile ya smooth.
Ya smooth, yeah.
Kwa hiyo hata nikija kufanya kwa mkono kuna roller ina tofauti. Kuna long pile, kuna medium pile na short pile. Roller ziko za design tofauti tofauti. Brush utakuta roller moja ni expensive. Vitu vyangu ambavyo vyote navitumia ni expensive. Ni very professional. Kwa hiyo natumia roller ambazo very ni smooth kabisa. Kwa hiyo challenge inayofuata, naweza nikafanya kazi, mtu akaja akakosoa mambo madogo madogo, akiona vitu vidogo vidogo vidogo, yani mtu anakuwa hayuko happy.
Uhisi hiyo kwa sababu labda ya bei unaotoa?
Hapana, kutokana na ile ambayo plaster anayofanya, mtu anafanya skim.
Okay, kwa hiyo hiyo inakuwa si tatizo lako wewe.
Sita, lakini yeye anaona tatizo langu, anaona mimi ndio finishing Sijafanya pro.
Hujafanya professional wewe.
Lakini sasa nakuta mimi namuexplainia kabla ya kuanza kazi, namwambia angalia ukuta zako hizi haziko smooth. Kwa hiyo hata mimi nikisendi, ina maana nikiamua kusendi itabidi nitaka zaidi ya 4,000 pesa. 3,500 nitabidi nitaka kama 5,000.
Sasa tuzame tena kwenye kazi ulizozungumza ambayo kuna mashine na mkono. Labda nyumba hiyo hiyo nikikwambia nataka unipigie rangi nyumba yangu, utaniuliza kwa mashine au kwa mkono, si ndio? Nikikwambia kwa mkono utanipa bei tofauti na ya mashine au bei itakuwa ni hiyo hiyo moja?
Bei nitakupa hiyo hiyo moja tu.
Okay. Na muda wa kufanya hiyo kazi?
Kwa sababu kupia kwa mkono ni sio rahisi, ni tabu kuliko kupia kwa mashine.
Okay, kwa mkono itachukua muda gani? Labda nyumba ya vyumba viwili mfano tu.
Nyumba mimi nachukua na mimi ya 2 bedroom nachukua 10 days.
10 days. Na kwa mashine?
Kwa mashine naweza kuchukua siku 5.
Okay, poa. Sasa kwenye jumuiya yetu maanake tuna vijana ambao labda wapo hapo tu. Sisi tulikuwa tunataka msaada wako labda kutokana na kazi zako na zungumza zote zile ulizoziacha na ambayo sasa hivi upo. Vijana wetu labda unaweza kuwasaidia vipi au unaweza wakanufaika vipi na wewe?
Swala zuri sana hilo. Vijana, nataka vijana wote waende kazini.
Okay.
Instead of kuzurura barabarani, kukaa kwenye mabarza, najua nchi ina opportunity nyingi.
Ndio.
Na mtu akisema hakuna kazi nchi hii, basi mimi siamini.
Sawa sawa.
Kabisa mimi siamini unless hataki kufanya kazi. Kuna watu wanatoka foreign, wanatoka India nini, nimekutana nao nikamwambia nataka kazi ya painting, ananiambia mimi nalipwa 650 kwa wiki. Wakati sasa mimi kwa mfano last week tu, wiki hii nimefanya kazi, nimemcharge mtu day rate, namwambia £150 a day. Ni basic painting tu, hata wewe unaweza kufanya, lakini sasa uwe na skill ya kuzungumza na uoneshe ile vitu ambavyo mashine unazo, vifaa unavyo. Hata unaweza kufanya kwa mkono tu.
Ndio.
Lakini ile preparation unayofanya ni high preparation. Yeye mwenyewe yuko happy kutoa pesa.
Okay.
Okay, kama hiyo. Sasa anasema 750, mimi napata pata 650. Nikamwambia wewe unafanya masaa mangapi? Ananiambia nafanya 8 hours per day. Siku ngapi? Anasema nafanya siku 6. Masaa mangapi? 14 to 13 hours a day.
Naam.
Anafanya kazi, anafanya KFC. Lakini yuko kwenye umri wa 20s, 20, 22.
Early 20s tuseme, yeah.
Ni young. Lakini ikiwa kijana huyu ana yuko tayari, katoka juzi tu, katoka India au anakuja kufanya kazi hapa. Lakini ukitoka kama mfano wewe unaweza kumuita mwanao kutoka Afrika yuko hapa, anakuja baraza, hataki kufanya lolote.
Maskani.
Maskani, ataingia msikitini, atasali, atasubiri saa 10 ingie tena msikitini, anasubiri akabarazana ingia saa 2 msikitini. It doesn't work. Wewe umetoka mbali kuja kusupport wazee, nje kwa nasubiri wazee.
Sasa tufanyeje? Maanake wewe ndio ushasema haitowaki kwa vijana ambao watakuwa wanakuja maskani tu. Na wewe tayari uko very professional kwa kazi zile ambazo umezifanya.
Mimi kusema kweli, mimi katika hii kazi nime struggling sana kufikia mpaka hii stage hii. Na hii kampuni haiwezi kwenda mbele bila nyinyi mwenyewe.
Ndio.
Kwa sababu mimi sina uwezo zaidi ya kupeleka hii kampuni. Naweza nikaishi mimi kwa kupata 30,000, 40,000 kwa mwaka kwa kazi hii. Lakini je, nini mantele faida yake? Itanisaidia nini? Mimi nitatumia pesa, nitakula, nitaenda holiday. Itakuwa haina nafaa na jamii ya community yetu.
Community sasa.
Kwa hiyo kama mimi ikiwa vijana wanataka kazi, wanataka kujifunza kazi kweli, ikiwa itapatikana group ya tisi ya watu watano, Kila kazi ambayo unataka kujifunza, kazi ambayo list naweza kukupa list yote, kazi yote nitakupeni list, wanataka kujifunza vijana sisi watu watano, basi mimi niko tayari kuwafunza.
Ndio. Sasa.
Ikiwa mnataka kazi ya painting, naweza nikachukua kazi ya painting pia nikawalipa.
Okay.
Ushaona, naweza nikachukua nikawalipa minimum wage.
Wanapata ujuzi na at the same time wanapata kulipwa.
Nitawapa ni minimum wage.
Okay.
Ni I think ni £8 something nitawapa mimi.
Okay.
Pia naweza nikawapa bei hiyo, lakini wawe wamejitolea kufanya kazi. Vijana wengi wanaona painting ni low job, lower people job.
Ndio.
Hii kazi ya painting ilivyoanza ilikuwa ni kazi ya utumwa. Watumwa ndio walikuwa wafanya kazi hiyo. Na mpaka hii leo mamilionia wale matajiri na kwenda wananiuliza, why do you do this job? Hii kazi unaipenda we? Nikamwambia, I love this job.
Yeah.
Yaani kama siku moja mimi sijasikia harufu ya paint kama ninaumwa, kama ni dawa yangu sasa inahisi Addiction nimekuwa na, basi huwa nacheka, okay, that's fine.
Addiction hiyo.
Yeah. Lakini kazi ambayo wao watu wengi wanaiona ni lower job.
Okay. Tuzame kwenye hiyo vijana. Sasa ushasema uko tayari kutoa course vijana kuanzia watano. Tunajua wanawezekana wakawa wako wengi.
Ndio.
Utoaji wako course utakuwa uko vipi? Utafutiwe sehemu uje uletwe vijana wafundishe, au ndo utakuwa sehemu zako za kazi utakuwa unakuja na unakwenda nao?
Ikiwa kazi ya painting, kutia painting, kutia wallpaper, mambo ya decorating ni sehemu ya kazi, nitachukua direct.
Okay.
Naweza kama kuna workshop ya community, sababu community nyingi ukitaka vijana waendelee mwasaidie kwenye community, mwe na workshop.
Ndio. Sawa sawa.
Workshop ni sehemu kama ukapata sehemu ya chumba kimoja mkatupa sisi, tunaweza tukafundisha kuchukua rangi, ikiwa tilings, kutia kamera, kutia CCTV, kutia ma satellite haya, kutia area, yote inafanywa ndani ya chumba, ambazo mimi nimejifunza kama nimeenda London mambo ya networking.
Okay. Alright.
Hata networking nimejifunza mambo ya kutia maneno, kusupply ndani ya nyumba, network nzima.
Ndio.
Ni very professional, ni nzuri kazi, lakini upate foundation na ujiendeleze baadaye.
Sawa sawa. Okay, nafikiri tumezungumzia mengi, labda kuna chochote cha kuongezea juu ya kazi na vile vile kama unataka kuwaaza vijana.
Mimi nataka naambia vijana tu tufanyeni kazi. Kazi ni uti wa mgongo. Kazi ni maisha, kazi ni kila kitu. Bila kazi huwezi kuishi. There's no point. Huwezi kuishi duniani bila kazi. Tunaweza kwenda nchi hii najua inasaidia watu sana. Manake ni very easy life here.
Ndio.
Kama hata uwe from scratch, uwe huna chochote, basi wewe unaweza ukapata gari, ukasoma kazi, serikali inasaidia watu. Ikiwa uko job center watakupeleka kazi kama painting, wanawapeleka watu. Ikiwa CCTV ni unapelekwa CCTV, kazi zote ambazo unataka kujifunza unapelekwa.
Ndio.
Lakini ukisha kufika time wewe unataka job center uiache, ipe mgongo, enda forward, kwa sababu utakula jasho la watu ambayo haina sahi, pound 70, pound 80 haikupeleki popote kwa wiki. Wakati mimi naweza kumpa mtu 500, 450 kwa wiki, mimi naweza kumpa mtu. Ikiwa vijana wanataka kazi, basi I'm ready to pay them.
Okay. Tunashukuru sana. Bwana, tunashukuru sana kwa ujio wako. Tumesoma mengi, tumejua mengi, tumejua jina lako halisi, tumejua kwa nini umeitwa Jua Kali. Tumepata kujua pia kazi ambazo umezipitia na kwa nini umeziacha na kwa nini umestick na rangi, kwa sababu tayari uko addiction na harufu ya rangi.
Asante sana, shukuru sana.
Mpenzi mtazamaji, huyo alikuwa ni Jayesh almaarufu ni Jua Kali. Jua Kali ni mtu mmoja maarufu sana kuanzia kule visiwani Zanzibar mpaka hapa UK. Kazi yake kama mnaisikia, yes, sasa ni painter, lakini vile vile ana kazi nyingine nyingi sana amepitia. Jumuiya tunaomba tu stick naye kwa sababu yeye yuko tayari kujitolea kuwafundisha vijana wetu kwa ajili ya kazi za kujiajiri. Mimi naona sina la ziada leo, isipokuwa tu nawatakia mkae kuendelea kutizama kipindi chetu kipya cha Mjasiriamali. Omar Hussein anasema usisahau kusubscribe, kucomment na kubiofele kengele ili upate notification kwa kila video yetu mpya. Kwa leo hatuna ziada, kwaherini.
Thank you.